Saidia kupunguza tatizo la ajira, maana watakaopita kule watakuwa wanajua mambo yanatakiwa yafanyike vipi katika hali halisi. Kwa hiyo moja, ni rahisi kupata ajira kwa sababu wana sifa zote, wanao uzoefu, lakini mbili, wanaweza wakajiajiri wenyewe. Tukiendana na hii dhana vizuri, basi uwezekano mkubwa tutakuwa tunaajiri watu sahihi, watu ambao wamekamilika. Mara nyingi ukiangalia matangazo ya kazi, watu wanakuambia au wana uzoefu sio miaka mingapi, au wana uzoefu wakiwa vyuoni, na wengi utakuwa unawajua, utakuwa na database. Ukiwa unatafuta afisa maendeleo ya jamii au unatafuta si mtu gani, unajua kwa utakuwa na uwezo wa kuajiri watu sahihi, wenye sifa sahihi, wenye ujuzi na maarifa yanayohitajika. Najua kwamba wakati mwingine watu wanachukua kwa miezi 3, 2, tufikiri kuwe nao kwa muda mrefu, maana ukumbuka, na ili mfumo huu ufanye kazi vizuri, inabidi practice iwe kubwa. Basi tuangalie, tuwape muda wa kutosha kuja kufanya. Kwa hiyo tutapunguza tatizo la ajira.
Huu ushirikiano au katika hii namna ya kutegemeana kwamba sisi tunatoa wataalamu na nyie mnawatumia hao wataalamu, watu tukutane. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kuboresha hawa wataalamu mnaowatoa. Nyie mnavyowapokea, mnaona udhaifu wao uko wapi, mnaona strength zao ziko wapi, lakini tunaelekea katika kujenga taifa ambalo la uchumi wa kati lenye kutegemea uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025, na katika hili tunategemea nguvu kazi, na hii nguvu kazi lazima iwe imejengwa vizuri, imeandaliwa vizuri, iwe na ujuzi wa kutosha, iwe na stadi za kutosha, ili kwamba mkiwaajiri waweze kufanya kazi vizuri kama mnavyotegemea katika ofisi zenu, lakini pia waweze kuwa na stadi ambazo wao wenyewe pia wanaweza kujiajiri. Atakuwa kwamba kwa kujiajiri wao wenyewe na kuajiriwa kwenu kwa pamoja kwenye sekta ya umma kama kujitambulisha, kwenye sekta binafsi kama kujitambulisha, tushirikiana pamoja wote, tukiwa na wahitimu ambao ni bora na mahiri, tunaweza kabisa kufikisha taifa letu katika uchumi wa kati na uchumi ambao unategemea viwanda. Kwa hiyo lengo la hii jukwaa au huu mkutano ni namna ya kuangalia kushirikiana sisi na nyie waajiri, jinsi gani tushirikiane na tuweze kuboresha hawa wanafunzi au hawa wataalamu tunaowatoa ili waweze kufiti sawasawa katika soko la ajira na pia.
Hivi sasa tumeingia makubaliano na chuo cha SUA ambao wanaleta wanafunzi na sisi tunawafundisha kwa kipindi fulani. Baadaye kama kunatokea fursa tunawaajiri, lakini pia kama zitatokea basi wanaendelea kufanya hapo na sisi. Kusema ukweli, zana hii ya uanagenzi ni zana nzuri sana kwenye mnyororo mzima wa kuajiri na kuajiriwa, kwa sababu inaongeza thamani ya vile vitu tunafanya sisi kama taasisi, inaongeza thamani kwa mwanafunzi, lakini pia inaongeza thamani kwa vyuo ambavyo vinawafundisha wanafunzi.
Inahitaji kwa kweli msisitizo na msukumo wa namna ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata nafasi, na hasa kwenye taasisi za serikali kama halmashauri, kwa sababu sisi tukishindwa kuwapokea, maana yake hata huku kwenye samahani, kwenye NGO ambapo wao wako very selective watakosa kabisa. Kwa hiyo nashukuru huo mwongozo wa mkoa wa Mbeya ungeweza ukachukuliwa ukaendeshwa kwenye mikoa yote, itakuwa ni afadhali.